Nawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na tutainuka tuweze kuomba kwa sababu ya ushirika siku ya leo. Tutaomba. Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, tunaenzi jina lako Baba, tunapokaribia kiti chako cha enzi kwa ajili ya ushirika. Mungu wetu ni asanti kwa sababu tunajua ya kwamba kiti chako kiwazi kila wakati ili tuweze kukukaribia Bwana. Tunainua jina lako, tunakusifu Bwana, tunaungama ya kwamba ni wewe peke yako ustahilie sifa na ibada kila wakati. Ninaomba Bwana ikupendeze kuwa miongoni mwetu katika ushirika. Wewe uliyeahidi ya kwamba wawili ama watatu wakikutana kwa sababu ya jina lako utakuwa miongoni mwao, basi ninaomba ya kwamba uweze kuwa miongoni mwetu. Tunahitaji msaada wa kiroho, tunahitaji kuendelea kuimarika na kuwa katika kimo cha Yesu Kristo. Na Mungu wetu ni wewe uwezaye kufanya hivyo wakati unapozidi kuhuisha neno katika maisha yetu. Tunainua jina lako Bwana tukiomba ya kwamba utusaidie kujisalimisha ili uweze kutekeleza mambo haya yote. Asante Baba, naomba ya kwamba ututakase kwa damu ya Yesu Kristo, uondoe hatia, uondoe dhambi na kila kitu ambacho ni kinyume na haki kiondoe katika maisha yetu. Mwishowe mambo yote sifa na utukufu ziweze kukurudia, na tunasalimisha yote mkononi mwako. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ningetaka tufungue Timotheo kitabu cha pili na mlango wa 4. Timotheo kitabu cha pili na mlango wa 4. Mstari wa kwanza na wa pili. Nasema hivi: na kuagiza mbele ya Mungu na mbele ya Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Bwana abariki neno. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya kuwa tayari kutumika wakati ufaao na usiofaa. Kuwa tayari kutumika wakati ufaao na usiofaa. Na tunaelewa ya kwamba mwaminio anatakiwa kuwa katika shughuli za Baba yetu kila wakati. We must be about the Father's business. Lazima tuwe katika shughuli ya Baba yetu kila wakati, kwa sababu hakuna kingine cha muhimu unaweza kufanya katika haya maisha. Haijalishi kitakuwa na mafanikio kiasi gani, kama hakihusiani na kazi ya Baba yetu, thamani yake iko chini sana. Thamani yake ni dogo sana ikiwa si kitu ambacho kinahusiana na ufalme wa Mungu. Mwaminio anatakiwa kila wakati aweze kuwa katika shughuli za Baba yetu, kwa sababu mara nyingi huwa labda tunakosa kuona ya kwamba wakati Mungu amekuweka katika mazingira fulani, labda wewe ni mfanyabiashara ama ni mkulima ama wewe ni mwanafunzi katika shule, ikiwa hatutakuwa makini sana, tutaona ya kwamba kile ambacho kimetupeleka pale ni kufanya kazi tu, ama ni biashara ama ni kuwa mwanafunzi. Lakini zaidi ya hayo, wakati Mungu anakuweka katika mazingira yoyote, amekuweka pale ili uweze kuwa katika kazi yake ambayo inahusiana na ufalme wake. Ndio maana amekuweka pale. Kuna watu unachangamana na wao, na wewe ni mwakilishi wa ufalme, na uko pale ili uweze kuwakilisha ufalme wa mbinguni miongoni mwa wale watu. Na ili tuweze kutumika katika kazi ya Baba yetu wakati unaofaa na usiofaa, tunafaa kuwa ni watu ambao ni imara katika neno.
Ni watu ambao ni imara katika neno, ni watu ambao wamelishwa neno la Mungu na wamelipokea katika mioyo yao, na ni watu ambao wana fikira zao ni safi, ni watu imara katika neno, na ni watu ambao wako tayari kila wakati kuweza kutumika katika kazi ya Bwana. Lazima wawe ni watu ambao ni thabiti katika imani, ili waweze kutumika mahali popote ambapo Mungu angetaka watumike. Lazima wawe na msingi wa neno, ni watu ambao wanajielewa, ni watu walio na msimamo. Kama vile tulisema siku nyingine, wakati Stefano alisimama mbele ya baraza la kidini na walikuwa na mswali kwa sababu ya yale anahubiri na kufanya miujiza miongoni mwa watu, na wakati alianza kushuhudia, Biblia inasema ya kwamba walipomwangalia uso waliona anang'aa kama malaika. Nabii akaja akatuambia vile ambavyo Stefano alikuwa anang'aa, sio kukumetameta, lakini ni mtu ambaye wakati anaongea alijua hasa mahali amesimama. Ni mtu ambaye alijua nafasi yake katika neno la Mungu. Alikuwa na imani, alikuwa na nguvu za Mungu, na alikuwa na ujasiri kwa sababu ya hiyo nafasi yake. Hiyo ndio sababu akasemekana kung'aa kama malaika. Ni mtu ambaye anaelewa mahali anasimama. Na muaminiwa anatakiwa kuwa ni mtu aina hiyo, ni mtu thabiti katika imani, kwa sababu anaweza kutumika wakati wowote. Mungu anaweza kukuambia jambo kwa ghafla, enda utimize hili ama uende mahali fulani, ngoja kuna kitu utaambiwa. Anaweza kukutumia kwa njia yote. Kwa hivyo tunatakiwa kuwa ni watu walio tayari kila wakati, ni watu walio thabiti katika neno la Mungu, kwa sababu Mungu anaweza kukutumia wakati wowote. Na hapa tunamuona Paulo akimwambia Timotheo, uwe tayari uweze kufanya kazi ya Mungu, uweze kuhubiri neno wakati unaofaa na wakati usiofaa. Si unajua kuna wakati unaofaa wa kufanya kitu kwako, unaangalia, umejiandaa, umeomba, uko tayari. Sasa unaona kila kitu ni sawa. Huo ni wakati unaofaa. Unaweza labda shuhudia mtu neno la Mungu. Unaweza, kama ni mhubiri, anaweza kwenda kuhubiri. Kama ni muombezi, anaweza kwenda katika uombezi kwa sababu amejiandaa na ni wakati unaofaa, hana shughuli nyingi. Sasa ni wakati unaofaa kwake. Na kama ni kuwa na madhabahu ya nyumbani, unaweza kuona leo tutakuwa na madhabahu ya nyumbani kwa sababu ninaona hakuna vitu ambavyo vinaleta upingamizi, mambo kama hayo. Yaani kuna wakati ambao unafaa, convenient time. Unaona, unaangalia, unaona kila kitu ni sawa, na sasa unaweza kutekeleza jambo fulani kwa ajili ya Bwana kwa sababu hakuna vitu ambavyo vinapingana nawe. Unaona ya kwamba una wasaa wa kutosha na mambo kama hayo. Mambo yote yanakuwa ni sawa, na Biblia inasema tuweze kuwa tayari katika wakati ufaao na wakati usiofaa, kwa sababu kuna wakati mwingine usiofaa. Sio kila wakati utakuwa unakufaa ili uweze kufanya kazi ya Bwana. Sio kila wakati utakufaa ili uweze kufanya kazi ya Bwana. Kuna wakati usiofaa. Na nataka tuangalie mambo machache hapa kabla ya kufunga, ili uweze kuona ya kwamba ile sababu unatakiwa kuwa imara, mtu imara katika neno, ni kwa sababu kuna wakati Mungu atakushurutisha ufanye jambo katika wakati usiofaa. Na unajua Mungu akikwambia jambo, huwezi kuanza kulalamika. Huwezi kulalamika. Wakati nabii ilisemekana ya kwamba wameingia katika shida ya hewa kule angani, na ndege ikatua kwa ghafla, na yeye ameshatoka katika mikutano na anaenda mahali pengine, ni wakati usiofaa, wakati ambapo ndege inatua pale na Mungu anamwambia nenda mahali fulani, mpaka yeye mwenyewe akaanza kumswali Mungu, na nipeleka wapi? Mungu akamwambia usiulize swali lolote, fanya vile ninakwambia. Na ndipo akajipata ameenda nje ya mji, ameenda kwa yule mama ambaye alikuwa anaita Auntie Jemima kwa ajili ya mwanawe. Ulikuwa ni wakati usiofaa. Hakuwa anatarajia jambo kama hilo, lakini Mungu alikuwa anajua jambo kama hilo lingefanyika. Kwa hivyo lazima tuweze kuwa ni watu ambao ni tayari, na ni watu ambao wanamuelewa Roho Mtakatifu, na ni watu ambao wako tayari, wanajua Mungu anaweza kuambia jambo wakati wowote, na ni watu imara katika neno, na ni mtu ambaye anaomba kila wakati. Ni mtu ambaye anaomba kila wakati.
Na ni mtu ambaye ni imara katika neno, kwa sababu anatakiwa kuwa ni mtu tayari. Ni kama askari tu. Askari ni mtu ambaye anatakiwa kuwa tayari wakati wote. Anaweza kuambiwa ya kwamba tunaona ya kwamba kuna mahali mtaenda kupigana, mtaenda kulinda nchi. Sasa unasikia wanaitwa. Kama saa hizi kuna vita Ukraine, baina ya Ukraine na Russia, na vinaendelea bado. Na niliona siku nyingine Russia wanaita watu wengine wa reserve, wale ambao ni wanajeshi lakini kikawaida wanakaa tu kama raia. Lakini sasa kwa sababu vita vimefika, unasikia wanaanza kuitwa. Huyo mtu hata wakati anakaa kama raia, ukweli ni kwamba ni mwanajeshi, na ni lazima awe tayari hata katika mawazo yake, akijua ya kwamba anaweza kuitwa wakati wote na atupwe katika uwanja wa vita. Tunatakiwa kuwa hivyo, kwa sababu pia sisi ni askari wa kiroho. Biblia inaonyesha hivyo katika sehemu nyingi. Ndio maana unasikia Efeso ikisema ya kwamba hatupigani na watu walio na damu na mwili, lakini tunapigana dhidi ya ufalme wa giza. Mahali pengine Paulo anasema ya kwamba silaha zetu si za kimwili, lakini ni silaha ambazo zina uwezo wa kuangusha ngome, sio za kimwili, kwa sababu hatupigani vita vya kimwili. Kwa hiyo sisi ni askari wa kiroho, na askari ni mtu ambaye anatakiwa kuwa tayari kila wakati, kwa sababu kazi ama vita vinaweza kutokea wakati wote na ahitajike kuwa katika ule uwanja wa vita. Angalia mambo kadhaa hapa ili uweze kuona ya kwamba tunatakiwa kuwa tayari kila wakati kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wakati yule mwanamke ambaye anaitwa Mshunami, tunajua habari zake, alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ni mwenye fadhili, akatengeneza chumba kwa ajili ya nabii wa Mungu, na mwishowe Mungu akamjalia kuweza kupata mtoto kwa sababu ya kazi yake njema. Lakini siku moja mwanawe akafa, na akaambia mtumishi, sasa uniandalie punda, nataka kwenda kuona mtu wa Mungu. Ningetaka tusome hapo katika Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili na mlango wa 4, tusome kutoka mstari wa 18 pale. Wafalme wa Pili mlango wa 4, tuanzie mstari wa 18 ili uweze kuona mambo ambayo yanafanyika katika wakati usiofaa. Lakini hata katika wakati usiofaa ujue bado Mungu anafanya kazi. Kwa hivyo lazima tuwe tayari. Jambo linaweza kutokea wakati wowote. Huyu mama hakupanga huyu mtoto aweze kufa. Mtoto alikufa tu akiwa pale shambani, na sasa ikamlazimu kuchukua hatua kwa sababu angetaka huyu mtoto aweze kurejeshwa, aweze kuwa hai tena. Ukisoma hapa Wafalme wa Pili na mlango wa 4 mstari wa 18, Biblia inasema hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Kwa hivyo ilikuwa ni wakati wa mavuno. Kamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Kusema akaanza kuumwa na kichwa ghafla. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake. Kijana sasa anaumwa na kichwa, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Yule kijana mdogo akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, kusema nabii, akamfungia mlango akatoka. Kaacha ile maiti kwenye kitanda cha nabii Elisha na akatoka, kwa sababu anataka kwenda kumuita Elisha. Alikuwa ni mtu wa imani, na akiwa mtu wa imani alikuwa anajua ya kwamba chochote ambacho nabii atagusa ama kitakuwa na uhusiano naye, basi kinaweza kupona ama anaweza kupata msaada kwa kuhusiana tu na nabii. Kisha akamuita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka nikarudi tena. Anajua mtoto amekufa, hata sidhani wakati huo mume alikuwa anajua. Yeye anajua mtoto amekufa, amemweka kwenye kitanda na sasa anataka kwenda kuona Elisha mtu wa Mungu. Sikia vile mume anasema. Kasema, kwa nini kumwendea leo? Kwa sababu wakati ulikuwa ni wakati usiofaa. Kwa hivyo kuna wakati ule ulitakiwa kuona nabii, huu ni wakati usiofaa, kwa sababu anasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Yule mama akasema si neno. Unaona? All is well, anasema hivyo kwa Kiingereza.
Anamuuliza, kwa nini unaenda? Si mwandamo wa mwezi wala Sabato, mbona unaenda kuona mtu wa Mungu? Kwa hivyo wakati anaenda pale kuona mtu wa Mungu, inaonekana anaenda pale nje ya majira. Anaenda nje ya majira kwa sababu kuna majira ambayo alitakiwa kwenda kuona nabii. Lakini hii ni dharura imetokea, mtoto amekufa. Na ni Mungu alisababisha jambo hilo ili huyu aweze kuchukua hatua. Na hii ni kuonesha Mungu kuna mambo anaweza kuleta katika maisha yako ambayo hukuwa unatarajia na hukupanga. Na yakija yanakulazimisha kuchukua hatua hata kama si vile ungetaka kufanya wakati huo, kwa sababu unaona huu wakati haufai, lakini unalazimika kufanya hivyo kwa sababu kuna hali imekupata. Na tunajua alichukua hatua ya imani. Hatutaki kuendelea kusoma kwa ajili ya wakati. Alichukua hatua ya imani, na alipochukua hatua ya imani akamwendea mtu wa Mungu. Tunajua yale yote ambayo yalifanyika. Mwishowe yule mtoto alifufuka. Tunajua jambo hilo. Ingawa alimwendea Elisha, haikuwa ni wakati wa mwandamo wa mwezi na haikuwa ni wakati wa Sabato. Ni kusema alikuwa ni nje ya majira, lakini alijua Mungu anafanya kazi mpaka nje ya majira. Anafanya kazi katika wakati ufaao na wakati usiofaa, Mungu anafanya kazi. Sasa ndiyo sababu alimwambia mumewe yote yatakuwa sawa, lakini hakumweleza mambo mengi. Haja yake ilikuwa ni ya kutana na nabii, kwa sababu alikuwa anajua yule nabii amebarikiwa, na chochote ambacho huyu nabii anagusa kimebarikiwa. Alikuwa anajua jambo hilo. Tunaweza kuona Esther. Esther naye wakati ambapo Mordekai alisema ya kwamba nenda mbele ya mfalme, akatumana akasema nenda mbele ya mfalme ili uweze kuwasilisha mambo ya Wayahudi kwa mfalme, kwa sababu wamepangiwa mauaji ya halaiki. Na Esther mara ya kwanza akasema, sasa unajua huwezi kuingia kiholela mbele ya mfalme, pale unaingia kwa miadi, umepatiwa appointment, na ukiingia pale kuna hatari ya kuangamizwa, na kwa mwezi mmoja sijapata mwaliko wa kuingia pale. Na wakati Mordekai alisikia hayo maneno ya Esther na akaona ya kwamba haelewi kile ambacho kinaendelea, na hapa kuna hali ya dharura kwa sababu Wayahudi wamepangiwa kuuawa kila mahali katika ufalme wa Medo-Persia, wa Jemi na wa Medi, akatumana tena, na ujumbe ukawa mkali zaidi wakati huu kuliko mara ya kwanza. Kamwambia, unadhani ya kwamba ukisalia hapo wewe utanusurika peke yako wakati Wayahudi wengine wanauawa? Akasema, ikiwa hutatumia hiyo nafasi yako uweze kuwasaidia Wayahudi, ujue hivi Mungu atawatafutia msaada kwingineko, lakini wewe na wale wa nyumba ya baba yako wataangamizwa. Na hapo ndipo Esther aliamka. Akasema, ikiwa ni kuangamia, acha niangamie. Na akaambia wale wajakazi wake waweze kufunga kula chakula kwa siku 3 pamoja naye, ndipo sasa apate ujasiri wa kuingia mbele ya mfalme. Na wakati aliingia pale akapata kibali, na yale yote ambayo alikuwa anahitaji akakirimiwa. Ingawa ilionekana ya kwamba ameenda nje ya majira. Ameenda nje ya majira, ilionekana hivyo, lakini hii ni dharura, na yeye ndiye alikuwa katika hiyo nafasi. Na ndio sababu Mordekai akasema ya kwamba unajuaje haukuja katika ufalme kwa sababu ya saa hii? Ukaja hapa ukaolewa na huyu mfalme ili siku moja uweze kuwasaidia Wayahudi, maana Mungu aliona kimbele ya kwamba kuna wakati Wayahudi wataingia katika hatari. Kuna mtu ambaye atakuwa na nia chafu, anataka kuabudiwa, na wakati anaona haabudiwi, sasa angetaka kuangamiza hawa watu. Na ndio sababu ulikuja katika hiyo nafasi ili uweze kuwanusuru kupitia uhusiano wako na mfalme. Kwa hivyo ilibidi aende pale ingawa alikuwa nje ya majira. Tunaweza kuangalia watu wengine. Unaweza kuangalia Philip. Philip tunaona wakati Paulo alikuwa anatesa kanisa na wakaanza kutawanyika wakienda sehemu tofauti tofauti ili waweze kuhubiri neno la Mungu, yeye akashuka kule Samaria. Na aliposhuka kule Samaria akaanza kuhubiri neno na watu wakaokolewa. Pepo walikuwa wanatoka wakipiga nduru kila upande. Na pia anasema kila mahali ambapo missionary anaenda panajaa furaha kwa sababu mateka wanawekwa huru. Na Philip akafanya kazi kubwa sana kule Samaria, na alikuwa na revival kubwa sana kule Samaria. Lakini lazima uwe tayari kutumiwa na Mungu mahali popote. Wakati anaendelea na hiyo revival kubwa sana, Mungu akamwambia nataka uache hii revival. Najua mtu ambaye sio thabiti kiroho, akiambiwa jambo kama hilo, anaweza kuwa na upingamizi wa ndani, inner resistance kule ndani. Ananiambia namna gani niache revival kama hii niende nikaone mtu mmoja pale? Lakini akaacha revival kubwa sana kule Samaria ghafla, na akaambiwa uende ufike ile njia inayoelekeza kule Gaza kwa sababu ya mtu mmoja yule wa Ethiopia. Na akaenda akaanza kuongea na yule mtu wa Ethiopia, na ametolewa kwa revival, ufufuo mkubwa sana ulikuwa unaendelea, ametolewa pale ghafla na akaambiwa aende kwa yule mtu mmoja. Ndio maana nasema lazima tuwe tayari, kwa sababu Mungu anakutumia vile ambavyo anataka. Na akamwendea yule mtu mmoja pale. Tunajua hadithi hiyo katika kitabu cha Matendo 8. Kasikia akisoma kitabu cha Isaia nabii kuhusiana na kifo cha Yesu Kristo. Alikuwa anasoma Isaia 53, akamuuliza, unaelewa yale unasoma? Kasema siwezi kuelewa isipokuwa mtu anieleze. Na sasa wakati alimwalika Filipo akaingia, akapanda pale kwenye gari lile la kuvutwa na farasi, akaanza kumwambia maneno ya Bwana Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba wakaanzia hilo andiko, na hakuwa amejitayarisha ya kwamba kuna mtu atashuhudia baada ya kutoka Samaria. Lakini lazima uwe tayari kila wakati kwa kila kazi njema. Mkristo si mtu mzembe, ni mtu ambaye ni sensitive na ni mtu ambaye ameamka, kwa sababu anajua wakati wowote Mungu anaweza kuleta maagizo. God can issue commands any moment. Kwa hivyo ni mtu ambaye ameamka, ni mtu timamu, ni mtu ambaye yuko tayari, akijua Mungu anaweza kukuongoza wakati wowote. Najua Mungu hataki wale watu wanasema mimi ni mtu wa principle na principle zangu mtu hawezi kunichezea. Mungu anataka mtu flexible, ya kwamba anaweza kukutumia kulingana na mapenzi yake. Usiwe ni mtu mgumu kama straight jacket ama chuma, ya kwamba hata Mungu akikupatia maagizo wewe si mwepesi kuelewa huyo ni Mungu anasema hivyo na angetaka utimize mapenzi yake. Sasa ameacha revival kubwa sana, amemwendea mtu mmoja, amepanda katika lile gari na anaanza kumshuhudia akianzia lile andiko yule mtu alikuwa anasoma. Kwa sababu hiyo ndio namna ya kushuhudia, unaanza na huyo mtu mahali ambapo amesimama. Unajua kuna waaminio wa ujumbe ambao namna yao ya kushuhudia haiwezi kuvutia mtu kwa sababu imejaa kiburi. Labda unasikia mtu anakuja na kuambia kwa sababu anakujua na anajua umeokoka, japo hajui mambo mengi juu ya imani hii, anajua umeokoka. Kwa hivyo yeye anakusalimu kama mtu ambaye ameokoka, anakuambia Bwana asifiwe. Nawe kwa sababu unajua si muaminio na wanaabudu miungu mitatu, namuuliza kwa kiburi, Bwana gani? Bwana gani? Ni kwa sababu tu unajua sio muaminio. Sasa huyo mtu unajua wewe huna utamu kwake. Hapo wewe huja kuwa chumvi ya dunia. Sasa itakuwa ni vigumu sana kumshuhudia kwa sababu kile ambacho umetanguliza mbele yako ni kiburi. Naona arrogance. Lakini huyu mtu kama ungesema amina, alafu baadaye umwambie ningetaka tuongee juu ya huyu Bwana. Ningetaka tuongee juu ya huyu Bwana. Sasa uanze kumueleza neno kwa utaratibu. Lakini ukimwambia Bwana gani, eti tu kwa sababu unajua ni mtu wa madhehebu, wewe sio shahidi wa Bwana Yesu Kristo. Hata mvuvi wa samaki hafanyi hivyo. Tena anatupa duano tu huko na hakuna chambo pale. Anatupa tu ile chuma kule kwenye maji, samaki wanaenda zao. Lazima pawe na hekima ya kushuhudia na kusema na yule mtu, lazima pawe na hekima. Mungu na atusaidie tuweze kuwa ni watu walio na hekima, watu ambao wako tayari kutumiwa na Mungu. Na Philip alianza na yule mtu hakuwa anaelewa, kwa sababu anamuuliza Philip, na huyu mtu anaongea juu ya Isaia, anaongea habari zake mwenyewe ama habari za mwingine. Hakuwa anaelewa Isaia anasema nini. Na unajua ukiwa huna neema ama ni mtu wa kiburi, utaenda umwambie, yani unataka kuniambia huwezi kujua jambo kama hilo? Yani hujui? Ni kweli hajui, na ndio sababu anauliza hivyo. Kwa hivyo anataka mtu ambaye ni mtu ambaye ana utulivu, mtu ambaye ana subira, ili aweze kumweleza hayo kwa utaratibu. Si kumuonesha you must be very ridiculous kama hujui. Lazima uwe ni mtu asieleweka kama hujui jambo kama hili. Kile ni kiburi. Anauliza hivyo kwa sababu hajui, na kwa kweli hakuwa anajua. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba akamweleza kwa utaratibu, na Mungu anajua mambo yote.
Wakati walifika mahali palipo na mto, yule mtu alikuwa ameshawishika. Na ni Mungu alikuwa amepanga atachukua muda gani kabla ya kuamini, kwa sababu Mungu anajua pale mbele pana mto. Ili wakifika pale huyu mtu atakuwa ameshawishika, sasa aone maji, anataka kubatizwa. Mungu alikuwa amepanga hayo yote. Na wakati walifika hapo akasema, tazama maji ndiyo haya. Ni kusema Philip alikuwa amemwambia mpaka mambo ya ubatizo, ili sasa awe na shauku ya kwamba ningetaka nitubu na niweze kubatizwa. Philip akasema, mimi siwezi kukuzuia, inakutegemea wewe. Akasema, ninaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Basi yule bwana akaamrisha gari lisimame. Angalia hapa tena, kwa sababu lazima uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Kwa sababu Philip hakuwa anajua kuna mahali ataenda, atapelekwa mahali pengine, hata labda hakuwa na mavazi ya kubadilisha akisha kubatiza mtu. Ilikuwa ni nje ya majira. Na sasa wanaenda waingie kwa maji, si achote maji amwagilie maji, ni waingie ndani ya maji na aweze kuloa, na labda hana nguo zingine, kwa sababu lazima uwe tayari kila wakati kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wakaingia kwenye maji, akambatiza, akaloweshwa, na labda hakuwa anatazamia ya kwamba ingefanyika hivyo, na akatokea kwenye maji na hakuendelea kuongea na yule mtu. Mungu tena akamchukua kwa njia ya Roho, akaachana na yule mtu, kwa sababu maisha yako siyo yako, maisha yangu siyo yangu. Anaweza kukutumia vile anataka. Na Mungu akiona wewe ni mgumu sana, ya kwamba uko na kanuni zingine ambazo ukisema ni hivi lazima nipitie hapa, Mungu anataka kuvunja kanuni hizo ili uweze kutembea katika mapenzi yake. Ili Mungu akisema nataka uende huku, usihutamwambia nilikuwa napanga kwenda na huku, kwa sababu hii kazi si yako, hii ni kazi yake. Na unaweza kuona wakati mwingine kama unafanya kazi ya maana sana wakati unajiendesha, lakini kama utajiendesha na Mungu alikuwa anataka uende njia nyingine, lakini wewe ulikuwa unatamani ufanye jambo lingine, ujue hilo ambalo unataka kufanya, hilo Mungu hawezi kuidhinisha, kwa sababu wewe ndio unafikiri unamsaidia ama unamfanyia kazi, lakini hakuna kitu unafanya ikiwa hutatii yale yeye anataka. Ni wewe unaona kama ni kazi kubwa sana unafanya, hiyo sio kazi. Kazi ni mahali Mungu anakuongoza. Wakati alimbatiza mtu wa Ethiopia, Roho Mtakatifu akamtoa mara moja, akaenda kwa njia supernatural, njia ya kiungu, akapatikana kule Azoto, mji mwingine. Sijawahi kubaini ni maili kama ngapi kutoka pale, lakini najua ilikuwa ni mwendo. Akapatikana kule tena akihubiri. Kama ameroa maji sijui, ama Mungu alimkausha mavazi, siwezi jua mambo yale. Vile ninajua ni kwamba tu alikuwa katika kazi ya Bwana. Na hiyo ndio tunatakiwa kuwa nayo, ni kuwa tayari kwa sababu ya kila kazi njema, ya kwamba Mungu anaweza kukutumia mahali popote na wakati wowote. Angalia ndugu Branham, kuna wakati mmoja alikuwa mahali wakiwa na mke wake, na sauti ya Mungu ikamwambia, toka hapa na uende kwa kona ya ile barabara, uende pembeni pale kwa ile barabara. Na akaambia mke wake, Mungu ameniambia nitoke hapa niende kwenye pembeni mwa ile barabara pale. Sasa unajua kama wewe ni mtu unayeongozwa na Mungu na ni Mungu ameongea, kazi yako si kukaa hapo kuanza kubishana na Mungu. Tunanipeleka wapi? Na kwa nini unataka niende hapo? Sisi hatuwezi kuwa na hekima ya Mungu tuanze kumswali. Nabii akatoka akaenda. Na mahali alijipata mahali barabarani, mahali ambapo palikuwa na askari wa traffic. Amesimama pale, anapiga filimbi, anadhibiti magari, anawapatia maelekezo. Nabii amejipata pale katikati ya barabara. Labda ni kwa roundabout ya barabara. Na wakati akiwa pale, kuna mama alikuja akapita haraka, kafika mahali akaanza kurudi nyuma, akaona ndugu Branham, kumbe ni yeye alikuwa anatafuta. Akasema, ndugu Branham, nimekufuata muda mrefu sana na sijawahi kupata nafasi ya kuombewa katika mikutano. Nimetoka Canada, wapi, kila mahali nimekufuata, lakini sijawahi kupata nafasi. Sasa ningetaka uniombee, na ni barabarani katikati. Na yule askari wa traffic yuko pale, akaona ndugu Branham, akamwambia, hata ninakujua wewe ni ndugu Branham. Askari anasema hivyo. Yeye ndiye alikuwa Asha, kwa sababu wakati huyu mama alikuja kuombewa, watu wengine wakaja wakajaa hapo. Kawa ni mkutano wa maombi, mstari wa maombi pale katikati ya barabara, town pale katikati, na hakuwa ametarajia, na watu wamejaa pale, anawaombea. Kabidi yule askari wakati anasimamisha magari, hata upande huu alikuwa ni Asha pia, kwa sababu lazima alinde hawa watu.
Wakati mkutano unaendelea aweze kuwalinda. Nabii hakuwa ametarajia kwamba angeweza kuwa na mstari wa uponyaji barabarani katikati mjini, na ni Mungu alimwambia aende pale. Ndio sababu nasema lazima tuwe tayari hata wakati usiofaa. Kuna mahali ambapo Mungu anaweza kukusukuma, hali ambayo huko unafikiria, na labda ni mbele ya watu, na Mungu anataka ufanye jambo fulani, na labda ni mahali kikawaida ungeaibika. In normal circumstances you'd be embarrassed kusimama mahali kama pale, lakini ni Mungu anakusukuma. Ni Mungu anakusukuma. Ndio sababu lazima uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa, kwa sababu tuko mikononi mwake na anatenda mapenzi yake. Nabii akalazimika kuwa na mkutano barabarani katikati ndani ya mji, kwa sababu anafuata Bwana. Na wewe na mimi lazima tuwe hivyo siku ya leo. Ndio sababu nimesoma hiyo mifano kadha katika maandiko. Wewe na mimi lazima tuwe hivyo, tuweze kuwa tayari, tutumike wakati unaofaa na wakati usiofaa. Tuweze kuwa ni watu wa kuomba kila wakati. Uweze kuwa ni mtu wa kuomba kila wakati, kwa sababu hujui yajayo. Wewe hujui yajayo. Uweze kuwa ni mtu wa kuomba kila wakati, hujui yajayo. Sijui kama umewahi kujua maombi ni uwekezaji. Prayers are investment. Unaweza kuomba siku ya leo na siku moja uone Mungu amekusaidia ghafla, na huku hata umeomba na ushindwe, amenisaidia kwa njia gani hapa, hata siku nimeombea hili jambo. Kuna siku uliomba na ukasahau, lakini Mungu hakusahau. Sasa ombi lako limeiva, sasa umeanza kupata dividends, umeanza kupata matokeo ya maombi ya zamani. Lazima tuwe ni watu wa kuomba kila wakati, kwa sababu hujui yajayo na hujui kile ambacho kinakuja. Maombi ni investment, yanakusaidia. Unaweza kuona wakati Cornelius alikuwa naomba, Mungu hakusahau maombi yake. Siku moja akamwambia maombi yako yamekumbukwa, na akatuma Petro kwa nyumba hiyo ili aweze kunena wokovu. Hivyo ndivyo ilivyo. Lazima tuwe ni watu ambao wanaomba kila wakati na ni watu thabiti katika neno, kwa sababu Mungu anaweza kukutumia ghafla mahali huko unatarajia. Ukienda ukutane na mtu ambaye amekuwa akikutazama na labda anaona wewe ni mtu wa kipekee na huenda angetaka kujua kile ambacho unaamini, usimwambie ngoja nitakwambia siku nyingine. Hiyo ndio saa ya kumwambia kile ambacho unaamini. Usimwambie siku nyingine na amekuuliza saa hiyo. Na kama Philip angefanya hivyo na mtu wa Ethiopia, sikia anasoma maandiko pale, muulize unaelewa hayo? Kamwambia sielewi yale ninasoma isipokuwa mtu anieleze. Na kama Philip angemwambia okay, wewe endelea, tutapatana siku nyingine. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni saa hiyo uweze kumueleza hayo ni nini, kwa sababu kile ambacho hapa Mungu anaangalia ni wokovu. What is under consideration here is salvation of the man. Hicho ndicho Mungu anaangalia. Sasa ukipatana na mtu amekuwa akikuangalia, anaona wewe ni mtu wa kipekee, angetaka kujua unaamini nini, usimwambie siku nyingine. Lazima uwe tayari kila wakati, ili akikuuliza saa hiyo unamueleza kile ambacho unaamini. Ujue kama ni mtoto wa Mungu ambaye Mungu anatumia maisha yako ili aweze kukuvuta uweze kuingia ndani, uweze kujua. Kama ni family altar, madhabahu pale nyumbani. Najua waaminio wengi huwa hawana. Waaminio wengi hawana madhabahu ya nyumbani, na unajua ule ndio msingi wa jamii, kuweza kuwa na maombi nyumbani, kuweza kusoma neno la Mungu. Mume akiwa pale, ndugu akiwa pale, yeye ni kiongozi wa nyumba yake. Na hata kama ni single parent, ni mzazi ambaye yuko peke yake, yeye ni kiongozi wa nyumba yake. Lazima wawe na madhabahu pale nyumbani. Na ni lazima tuweze kuwa na hayo madhabahu wakati unaofaa na wakati usiofaa. Unaweza kuwa ni wakati unaofaa, labda leo sijachoka sana, sikufanya kazi nyingi, kila kitu ni sawa, tunaweza kusoma Bible leo. Lakini Mungu anataka ufanye hivyo mpaka wakati umechoka sana. Umechoka sana, umekuja, uchovu uko kila mahali, lakini Mungu angetaka uweze kuwa na family altar. Usitumie kuchoka ama kazi imekuwa nyingi kama kisababu cha kutokuwa na madhabahu ya nyumbani. Kwa sababu huenda wakati huo ndio unaweza kusema neno la kumsaidia mtoto wako aweze kusimama wakati ambapo umechoka namna hiyo. Lazima tufanye hivyo wakati unaofaa na wakati usiofaa. Usingoje ati mambo yote yaweze kuwa sawa ndipo sasa useme tunaweza kuwa na madhabahu ya nyumbani leo.
Hata kama imekuwa ni miezi miwili imepita, lakini leo ninaona mambo yote yako sawa. Usiwe mtu wa aina hiyo. Ni wakati unaofaa na wakati usiofaa. Na hapa duniani wakati ule mwingi ni usiofaa. Kama unatafuta convenient time ya kufanya jambo, hakuna siku utafanya jambo, kwa sababu ule wakati mwingi ni ule usiofaa. Kwa hivyo lazima ufanye mambo kila wakati, kwa sababu hiyo nafasi imeletwa mbele yako na Mungu. Fikiria ndugu na dada, zile nafasi tumepoteza, tungefanyia Mungu jambo. Fikiria ni ngapi umepoteza, nimepoteza. Ulikuwa na nafasi ya kumshuhudia mtu, hukumshuhudia. Badala yake ukaanza kuongea naye juu ya siasa ya nchi ama juu ya mambo tu ya kawaida. Hiyo nafasi ikapotea. Fikiria nafasi ngapi tumepoteza za kumfanyia Mungu jambo na hatukulifanya. Na ule wakati mwingi wa haya hapa duniani ni ule usiofaa. Usingoje ati kila kitu kiwe sawa. Ukingoja mambo yote yaweze kuwa sawa na uone sasa vile mambo yanaelekea kuwa sawa ili sasa niweze kufanya hili jambo. Wakati yanaelekea kuwa sawa, jambo lingine litatokea tena yatasambaratika. Ule utaratibu ulikuwa unaona unajipanga utasambaratika tena. Hakuna wakati ambao unafaa kikamilifu hapa duniani. Na ni lazima tupatikane katika kazi ya Bwana kila wakati. Kama ni family altar, madhabahu ya nyumbani, unakuwa nayo wakati unaofaa na wakati usiofaa. Hata wakati umechoka, hata wakati una changamoto, hata kama hauna pesa, lazima uweze kuwa na madhabahu ya nyumbani, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu iweze kuwa hivyo. Ikiwa wewe ni mwombezi na umesikia ama umepata habari ya kwamba kuna ndugu mwingine ama dada mwingine ambaye ana changamoto kubwa sana, na labda umechoka sana, ama unaona hata huna neema ya kuomba, lakini lazima uombe hata wakati usiofaa. Ni lazima uombe hata wakati ambao unaonekana haufai. Nabii alikuwa anaenda porini wakati mwingine akitaka kuomba. Anasema wakati anataka kuanza kuomba anaumwa na mbu, na kama hata umbwa na mbu, ndege wanaanza kupiga makelele kule na wanamchukiza. Anasema birds annoy me. Ndege wa angani wanamchukiza kule wakipiga makelele, ama anaumbwa na mbu. Anasema lakini huu ndio wakati wa kukazana. Huu ndio wakati wa kukazana kuweza kuomba. Baadaye anapata breakthrough. Anapata mafanikio katika yale maombi. Najua kama angekuwa ni mtu wa starehe angesema hapa ninaumwa sana na mbu, na ngoja nitaomba siku nyingine wakati ambao utafaa, wakati hakuna mbu na hakuna ndege karibu katika miti, nitaomba siku hiyo. Unaona? Kutafuta wakati convenient, wakati unaofaa. Lakini aliomba mpaka akaweza kupata mafanikio katika yale maombi. Tunafaa kuwa ni watu aina hiyo. Na ujue Mungu anaweza kufanya haya mambo wakati wowote. Kumbuka wakati mnyama alitolewa porini akaletwa kwa ndugu Branham ili aombewe na ndugu Branham. Na huyo mnyama akakaa hapo masaa 24 na nabii hajaomba. Dada mwingine akamwambia, situue huyo mnyama. Huyu dada nadhani alikuwa anajua mambo ya matibabu ya wanyama, veterinary officer, kitu kama hicho. Naye binti yake ndugu Branham akasema, baba, sioni kama tunafaa kuua huyu mnyama. Nabii akasema, hata mimi sioni kama tunafaa kumuua. Najua yule dada alikuwa anasema tuue huyu mnyama ili tuweze kumuondolea maumivu. Kile tunaweza sema mercy killing, eh? Akasema sioni kama tunafaa kufanya hivyo. Baada ya masaa 24 Mungu akamkemea ndugu Branham, akamwambia, mimi ndimi nilimtuma huyu mnyama hapa kwa sababu amejaa majeraha na amekaa hapa masaa 24 na wewe hujamuombea. Nabii kwanza akatubu kwa sababu ya kutokuelewa mapenzi ya Mungu na huyu mnyama. Wakati aliombea huyu mnyama, mnyama huyu aligeuka akarudi kule porini na alipona na akarudi porini kwa sababu alikuwa amewekwa pale na haendi mahali pengine na Mungu mwenyewe. Sasa mpaka mnyama analetwa kwake ili aweze kumwombea, kwa sababu lazima uwe tayari kila wakati na uweze kujua ni mtu ambaye anajua njia za Roho Mtakatifu, kwa sababu kwa mtu wa kawaida kusikia kwamba mnyama aliletwa kwangu ili niweze kumwombea linasikika ni la kipumbavu sana. It sounds very foolish.
ya kwamba huyu mnyama ametolewa porini, nije nimuombee. Unaona? Mtu anaweza kuuliza, hapo kuna Roho Mtakatifu wapi hapo katika mambo ya mnyama kuja aombewe? Si wanyama wanauawa kila kawaida kule msituni, hata wengine wanarurua na wengine, lakini huyu mmoja ameletewa hapa ili aweze kumwombea. Ndio sababu kutembea na Mungu na kuwa ni mtu ambaye amefunguka masikio ya kiroho na kujua njia za Roho Mtakatifu ni jambo la maana sana, ili uweze kutumika wakati wote Mungu anapotaka. Tunafaa tuwe watu ambao wako tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Na ujue hivi, nikimaliza, ujue hivi, wakati unafanya kazi yoyote hapa duniani, kile kitu Mungu anaangalia sana na anadhamini sana ni ya kwamba kile ambacho unafanya ili kiweze kuwa ni kitu cha dhamani na Mungu anakidhamini, kinahusiana na kueneza ufalme wake hapa duniani. Kuna watu ambao wanafanya mambo makubwa sana, wanakuwa watu wakubwa katika jamii, lakini lile jambo halihusiani na Mungu. Ni la kuinua binadamu, ama binadamu apate sifa, ama binadamu atajirike, lakini hakuna mahali Mungu anaonekana na hakuna mahali watu wa Mungu wanasaidika katika hayo mambo. Hilo jambo halina thamani mbele ya Mungu. Ikiwa utafanya kitu na kiweze kuwa kitu cha maana mbele ya Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu kinahusiana na ufalme wake hapa duniani. Na ufalme wake sio nchi hii ya Kenya, ni watu wake. Watoto wa Mungu ndio ufalme wa Mungu hapa duniani. Kwa hivyo chochote ambacho utafanya kiweze kuwa cha maana kinahusiana na watoto wa Mungu, maana hao ndio ufalme wa Mungu hapa duniani. Lazima tuwe tayari kila wakati. Watu ambao ni imara, watu ambao ni timamu, watu ambao ni tayari, watu ambao wamefungua masikio ya kiroho, wasikie vile Roho anaweza kuwaelekeza wakati wowote katika kazi ya Bwana. Tuweze kuwa watu wa aina hiyo. Si watu ambao wamekufa ganzi. Unajua mtu ambaye amekufa ganzi hata ukimchuna hawezi kuhisi kwa sababu ameganda, amekufa ganzi. Tusiwe ni watu ambao wamekufa ganzi kiroho, lakini tuweze kuwa ni watu ambao wako imara na wakipatiwa maelekezo kidogo. Nabii anasema hivi akiongea juu ya mitume, anasema hivi, hawakuwa wanangoja mambo mengi kutoka kwa Bwana. Nabii anasema a nod was enough for them. Unajua nod, kuonesha mtu hivi kwa kutumia kichwa, na anajua unasema nini, na anaenda na anatekeleza. Anasema mitume walikuwa ni watu wa aina hiyo. A nod was enough, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanajua njia za Bwana. Na hapo ndipo tumekuja kurejeshwa na ujumbe wa Malaki 4. Bwana tusaidie sana tuweze kuwa ni watu sensitive. Naona? Na Mungu akikuongoza mahali kwa sababu labda kuna nafsi inahitaji kuokolewa, unakuwa ni mtu sensitive. Ni mtu ambaye hisi zake ziko tayari, anajua njia za Mungu, ni kama Philip, na unaenda pale kwa sababu Mungu angetaka akutumie wewe kuleta nafsi nyingine katika ufalme wa Mungu. Na mambo kama hayo. Ningetaka tuombe, tutamatishe. Baba yetu, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lako Bwana limetukuka, na ni wewe Bwana unastahili, na wewe ndiwe Mungu wa kuabudiwa peke yako. Umejifunua kwetu tukuabudu katika roho na kweli. Asante Baba, ninaomba utusaidie kwa namna zote. Tusaidie Bwana kuwa tayari, watu ambao ni imara, watu ambao wanasikia sauti ya Mungu, watu ambao wako tayari kwa sababu ya maelekezo, ili tuweze kutenda kila kazi njema. Tunainua jina lako Bwana, tusaidie kila mmoja wetu. Tuamshe Bwana kutoka uzembe wa kila aina, tuweze kuwa ni watu imara kiroho. Asante Baba yetu, takasa mioyo yetu na mawazo, tusamehe dhambi zetu Bwana, na utuhuishe kwa Roho Mtakatifu Bwana. Tusaidie kuwa katika shughuli za Baba yetu kila wakati. Tuinue jina lako, tuwaseme unastahili. Naomba kwa ajili ya wote ambao ni wagonjwa katika miili, ninakemea maradhi, ninaomba Roho Mtakatifu aweze kugusa kila mmoja na kuweza kuondoa maradhi katika mwili. Na kila mahitaji mengine unayajua, basi ninakusihi Bwana kupendeze kushughulikia hitaji la kila mwaminio. Asante Baba, pokea sifa na utukufu, pokea shukurani. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.